الله وبركاته. أحمدك ربي وأستعينك وأصلي وأسلم وأبارك على خير خلقك ومصطفاك وعلى آله وصحبه ومن اهتدى بهداك. أما بعد، baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala, tunarudi katika kisa cha Aswhaabul Kahf, kutana na vijana hawa wakiwa bado wako usingizini, wamelala ndani ya pango hiyo waliojificha usingizi kwa muda mrefu. Leo Allah subhanahu wa ta'ala anasema wakadhalika ba'athnahum liyatasaalu bainahum. Wanavyotueleza ulama ni kuwa hawa vijana walitafutwa ikashindikana kuonekana. Mata aljail almuharib lida'wati almasih, ile kizazi kilichokuwa walikuwepo mwanzo mfalme Daqyanus na wenzake waliishi, ikatoweka kizazi kile. Wajaa aljail thani, kisha wakafuata watu wengine, mtawala mwingine, kizazi cha pili. Wajaa aljailu thalithu jailun salihun muwahhid, kizazi cha tatu walikuja watu wema, wakawa wanamjua Allah subhanahu wa ta'ala na wana imani na Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala, wakawa wana muhimu na habari ya hawa vijana ambao walitoroka miji yao na wasijulikane walipo. Allah subhanahu wa ta'ala baada ya kupita vizazi hivi viwili, katika muda huu wa kizazi cha tatu, aiqadhahum min nawmihim, Allah subhanahu wa ta'ala aliwaamsha wale vijana usingizi waliolala muda mrefu sana. Baada ya kuamka kutoka usingizini, Allah subhanahu wa ta'ala anatueleza kwamba walianza kuulizana hao vijana. Qala qailun minhum kam labithtum, mmoja wao akawauliza wenzake, nyinyi mmelala muda gani hapa? Kwa sababu baada ya kuamka wameona kama wamelala usingizi mrefu, si usingizi wa kawaida, lakini wanajikuta wazima, hawana tofauti yoyote. Jambo hili likawashangaza, ikabidi waulizane. Na hii ni hali ya kawaida, yoyote anayeamka usingizini, kitu cha kwanza muhimu kukimbilia kujua, anaangalia saa, ameamka saa ngapi, amelala muda kiasi gani. Kwa hivyo na wao walipoamka tu wakawa na muhimu kujua muda waliokaa katika ile pango. Sasa mmoja akawauliza wenzake, qalu labithna yawman au ba'da yawm, majibu yao wakasema kwamba sisi tumekaa kwa siku moja au nusu siku. Jawabu hili ulama wanasema yumiu ila annahu lam yataghayyar fihi shay'un fihim shay'un ala al-itlaq, ni dalili kwamba hawakuona mabadiliko yoyote. Wameamka usingizini na baada ya kuamka kwao wanaona wako kawaida, hawaoni kilichobadilika katika miili yao. Allah subhanahu wa ta'ala aliwaamsha wakiwa wazima, afya zao, wameamka wachangamfu. Ikawa wengine wanasema la, sisi tumelala muda fulani, au wanasema tuna muda fulani mahali hapo tumekaa. Kadu an yakhtalifu walmawdhu laysa bibal, ikawa ni mvutano, wamekaribia yani kusana juu ya suala hili, na wakati halina muhimu kwao. Wao wamelala miaka 100, wamelala miaka 50, wamelala siku tatu, mwezi mmoja, haliwasaidii. Ndio baadhi yao wakawambia wenzao, rabbukum a'lamu bima labithtum.
Hilo swala mwacheni Allah subhanahu wa ta'ala. Kuwa sisi tumelala muda gani hakuna atakayejua, lakini Allah ndiye anayejua. Hapa lililo muhimu kwetu sisi ni kwamba baada ya kuamka, bu'ithu wa hum ja'i'un, wameanza kuhisi njaa walipoamka usingizini tu. Jambo la kwanza ikawa njaa ndio wamehisi. Kwa hivyo baadhi yao wakaambia, swala muhimu tutafute chakula, kujua tumekaa muda mrefu muda gani haina faida yote kwetu. Hapo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatueleza walikubaliana kwamba mmoja wao awe atakwenda kununua chakula, lakini wakatoa wasia, fab'athu ahadakum biwariqikum hadhihi ila almadina, yani mmoja wetu aende mjini anunue chakula na hizi pesa zetu. Wao walipokuwa wametoroka wamebeba pesa zao, kwa hivyo walipoamka wakajua sisi tuna hela ambazo zitatusaidia, lakini wanasema falyanzur ahadukum ayuha azka ta'aman falyatikum birizqin minhu, mmoja wetu atakayekwenda mjini aangalie chakula kilicho kizuri, azka ta'ama. Hapa neno hili azka ta'ama, ulama wa tafsiri wanasema wanachokusudia hawa vijana kulingana na imani yao, ni lazima ahakikishe chakula anachonunua ni chakula halali. Na haya ndio maisha ya mu'min. Mu'min hatakani kujilia chakula chochote, lazima ahakikishe ana chakula ni halali. Chakula cha halali kina mafungamano na dini muhimu sana ya imani yako. Baadhi ya madhambi anayofanya mu'min au mwanadamu, moja linalochangia ni kula haramu. Riziki ya haramu ina nuksi zake. Unapokula chakula haramu husababisha maafa mengi. Moja ni kwamba wewe utakwenda njia ambayo sio kumwasi Allah subhanahu wa ta'ala, na chakula ambayo ni haramu umekula inafunga mawasiliano baina yako na Allah subhanahu wa ta'ala. Mwenyezi Mungu akubali ibada zako na dua zako. Mtume sallallahu alaihi wasallam alieleza hadithi, mtu aliyesafiri safari ndefu, na msafiri ni mmoja katika watu watatu wanaojibiwa dua zao. Mtume anasema thalathatun la turaddu lahu da'wa, watu watatu dua zao hazirudishwi. Imamu al-adil, mmoja ni kiongozi mwadilifu, wasaimu hina yuftir, na aliyefunga wakati anafungua saumu yake, walmusafiru hatta yaud, na aliyesafarini mpaka arudi. Hawa watu watatu dua zao zinakubaliwa. Katika lafzi ya hadithi nyingine ameondolewa pale Imamu al-Adil, akatajwa wa da'watul madhlum, dua ya aliyedhulumiwa. Katika lafzi nyingine wa da'watul walid li waladihi, dua ya mzazi anapomwombea mwanawe. Lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam amemweleza mtu aliyesafiri ametoka taabani kabisa, safari ilikuwa ya tabu, alafu akaona aombe kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mtume anasema chakula chake kilikuwa haramu, mavazi yake ya haramu, na amelelewa na haramu. Fa anna yustajabu lahu, huyu hamna njia ya kujibiwa. Mwenyezi Mungu hawezi jibu dua ya mtu ambaye yeye amekula haramu, anakunywa haramu, na amevaa haramu, amelishwa haramu, yani amekuzwa katika riziki za haramu. Kwa hivyo wanawaambia wenzao, mazingira haya tuliyoko sisi ni lazima tuwe karibu na Allah subhanahu wa ta'ala, tuwe na mawasiliano na Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo anayekwenda kutafuta chakula iwe ni chakula kizuri, azka taama. Alafu wakatoa wasia wao tena wakasema, waliyatalattaf, na atakapoingia mjini basi awe makini sana, awe makini asijulikane. Wala yushiranna bikum ahad, tusije tukagunduliwa, kwa sababu unajua innana mulaqun wa mu'adhabun, sisi tunatafutwa na tukipatikana tutaadhibiwa sana.
In yadhharu alaykum yarjumukum, wakitupata askari wa mfalme basi moja kwa moja tutauawa. Au yuidukum fi millatihim, ama msipouawa watawarudisha kwenye ibada ya sanamu. Wala tuflihu idhan abada, na likifanyika hilo tumepata hasara, bidii yetu yote ambayo tulikuwa nayo, tumeacha familia zetu, alafu mwisho wake tusiwe na mafanikio, turudi katika shirki. Baada ya kukubaliana hilo, kharaja wahid min alfitya ila almadina, basi walimchagua mmoja wao aende mjini, kaza safari kutoka kwenye pango mpaka ameingia mjini. Wama in balaghaha hatta raa al-ardha ghayra al-ardh, alipofika ndani ya mji ule anaona mji sio ule anaojua. Waraa rijal al-hayy ghayra rijali, na watu wanaokutana nao sio, anaona mambo mengine, mji umebadilika. Wamelala usingizi miaka 300 ndani ya pango 9. Kwa hiyo hata kama kuna mji hapo, wewe uliamka usingizi huo huwezi kuelekea popote. Kwa hiyo ikawa ameingia ndani ya ule mji, unasema taha fi sairihi wa hara fi amri, hajui aende wapi, hajui duka la chakula liko wapi, mahali gani. Basi ikawa ni kuzunguka na kushangaa, kuuliza anaogopa kwa sababu tulikana ni mgeni. Akhiran ihtada ila baadhi al-maqaid, lakini baadaye katokezea mahali kuna jamaa anauza chakula pale, kenda kwake, akauliza thamani ya kile chakula, akatoa ile pesa aliyonayo. Alipompa yule bwana ile dirham, alishtuka sana, aliangalia ile hela, dhuribat mundu thalathati qurun, hela yenyewe yani ni ya zamani kwelikweli, karne tatu, wao wako karne ya tatu yani kuanzia ile hela ilipokuwa inafanya kazi. Akawaita wenzake, shangaa sana, akamuuliza min aina hadha wa min aina ant wa min ayi zamani. Akaanza maswali kuuliza yule kijana, wewe ni nani na wewe umetokea wapi na ni mtu wa wapi, hela hii umeitoa wapi? Kwa mshangao sana, watu wakakusanyika, kila mmoja anauliza swali hili, huyu anauliza swali lake. Yule akaona sasa hana mwingine atafanya ila aeleze ukweli. Fa akhbarahu bima jara wa akhbarahu biqissatihi, akawaeleza yale yaliyotokea na wao wako mahali gani. Wale waliposikia ile habari, fa akramuhu, wakamchukua yule kijana kwa heshima kubwa sana. Walifurahi kupata habari za hawa vijana, habari kuwa yatahaddathu tarikh anhum bitaqdis walikbar. Habari inazungumza kulikuwa na vijana fityatun shurafa, vijana watukufu waliokuwa wanamwamini Allah subhanahu wa ta'ala, walikataa shirki, wakakimbia, hawajulikani walipo. Walipompata huyu anasimulia kisa hiki, walifurahi sana. Pale pale haraat aljumuu ila alkahf, watu wa mji ikawa wanakimbilia kwenye pango ile kwenda kuonana na wale wengine waliobaki wapate kisa kamili. Ikabidi kijana awaongoze wenzake, yeye yuko mbele, akajaribu kwamba yeye afulize zaidi kuliko wao, afike mwanzo kabla jamaa hawajafika. Alipofika pale, akhbara ashabahu bima kana min amrihi, alieleza kwa masikitiko yaliyopata mjini kwamba bana, mimi nimegunduliwa, yani imeshindikana kuwa ni siri, kwa sababu zile pesa nilizotoa zimepitwa na karne. Sisi tumekaa miaka 300 hapa. Walipopata ile habari wenzake wakashauriana nini watakachofanya, fatadarrau ila Allah, wakamwelekea Allah subhanahu wa ta'ala, wakamwomba Mwenyezi Mungu an yakhtarahum lijiwarihi wa yashmulahum birahmatihi, Mwenyezi Mungu awachukue roho zao waondoke ulimwenguni waende kwa Allah Subhanahu wa ta'ala. Dhana yao ni kwamba hawana imani kwamba watakuwa salama. Kwa hivyo wakaona badala ya kuteswa afadhali Allah Subhanahu wa ta'ala awaondoe ulimwenguni. Wama atamu dua illa waqa'u ajsamun hamida. Walipomaliza maombi yao pale pale Mwenyezi Mungu aliwajibu, akatoa roho zao wote wakawa maiti, kuna aliyebaki katika wao. Jamaa walipofika kwenye pango wakaingia, wanaangalia mbele yao hawako hai. Hapa ndio Allah Subhanahu wa Ta'ala akatueleza kibarua kilichobaki kwa hao watu wa mji. Ikawa sasa hawajui, wanaulizana wafanye nini. Tanaza'u madha yasnauna lihadhihi al-ajsam at-tahira, hii mili wataifanya nini na wafanye nini juu ya hawa vijana? Lakini Allah Subhanahu wa Ta'ala anatueleza mwisho walikubaliana uamuzi kwa pamoja. Qala alladhina ghalabu ala amrihim lanattakhidhanna alayhim masjida, kwa sababu ilikuwa ni umma saliha, ni watu walikuwa wamemwamini Mwenyezi Mungu, wakajua hawa ni wazao na vijana hawa ni mawali wa Allah Subhanahu wa Ta'ala, matu shuhada, wamekufa katika hali iliyo nzuri kabisa, wamekimbia dhulma, kumshirikisha Allah. Kwa hivyo waliamua ile mili yao kuistiri na sehemu ile wakaacha kumbukumbu zao, wakajenga msikiti sehemu ile ambayo walipatikana wale vijana. Allah Subhanahu wa Ta'ala mwisho wa kisa anatoa sababu ya kufanyika haya yote ni nini? Wakadhalika a'tharna alayhim liya'lamu anna wa'da Allahi haqqun was-sa'atu la rayba fiha. Mwenyezi Mungu alikuwa na uwezo wa kuwaficha wale vijana wasionekane kabisa, lakini kwa nini mwisho wamekwenda kugunduliwa mahali walipo? Tena ikajaliwa kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yamehifadhiwa majina yao na jina la yule mbwa, yameandikwa majina yao kwenye jiwe rakib, ima ni ubao au jiwe, jina la kila mmoja wao. Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema tulifanya hivyo liya'lamu anna wa'da Allahi haqqun, wapate kujua kwamba ahadi ya Mwenyezi Mungu ni kweli, yani liyazdadu imanan billahi wal ba'th, watu wapate imani na Mwenyezi Mungu kwamba ya upo uwezekano wa watu kufufuliwa upo. Kama hawa vijana hawakuwa usingizi wa kawaida, hawa walikuwa ni sawa kwamba wamekufa na Mwenyezi Mungu akawarudisha hai. Kwa hivyo wapate yaqini kwamba watu watafufuliwa, na hilo alimshindi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wasaatu la raiba fiha, na kiyama kipo, kiyama kinakuja na watu watalipwa matendo yao. Kwa hivyo Allah Subhanahu wa Ta'ala akazungumza katika aya kwamba hawa vijana walikuwa wangapi, idadi yao ya kweli. Sayaquluna thalathatun rabi'uhum kalbuhum au kalbuhum rabi'uhum. Kuna wale waliodai walikuwa watatu, mbwa ni wanne, wengine wamesema ni watano, mbwa wao ni wasita. Rajman bilghaib. Allah anasema hii hisabu yote watu wanabahatisha tu, hawana uhakika. Wayaquluna sab'atun, na wengine wanasema ni saba. Wa thaminuhum kalbuhum, na mbwa ni wanane. Ulama wanasema hii hisabu ya nane ndiyo inasimama hapa na ndiyo hisabu ya kweli. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alimalizia na harfu ya wawu, wa thaminuhum kalbuhum, kuonyesha kwamba idadi yao ilikuwa nane. Hiki ndio kisa ambacho Allah Subhanahu wa Ta'ala alikieleza ndani ya sura Al-Kahf cha kwanza, majibu kwa Makuraish. Na Mwenyezi Mungu anasema kisa hiki si maajabu makubwa sana tuliyoyafanya sisi, anasema yako mengine zaidi ya haya. Mwenyezi Mungu atupe yani ibra katika kisa hiki, na iwe baada ya kusikia tumejifunza na kupata yakini juu ya masala ya ba'th na kwamba kiyama kinatusubiri.
Subhanakallahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk. Wassalamu alaykum.